Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano ifikapo saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekukaribisha kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kama ilivyo ada na desturi, kupitia kipindi hiki cha Sema Nasi huwa unapata fursa ya kukutana na watu mbalimbali mashuhuri na kuwaona kupitia Al Fatah TV Online, lakini pia kuwafahamu maisha yao, lakini pia harakati zao ambazo wamekuwa wakizifanya katika jamii. Leo katika studio zetu namba 2 hapa Amani tuna ugeni adhimu kutoka nchini Kenya na kule Mombasa. Tuko naye Sheikh Yusuf Abd, maarufu sana katika dawa, lakini pia katika harakati mbalimbali za kijamii, lakini pia katika ulingo wa anashid amekuwa maarufu zaidi kwa sababu katika ukanda wa Afrika Mashariki sote tutakuwa mashahidi. Yeye ndio amekuwa chachu na mwanzilishi wa anashidi hizi kwa lugha ya Kiswahili. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, nikombe mtazamaji uwe nasi ili umfahamu Sheikh Yusuf Abd, lakini pia uweze kujua harakati zake. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah khair.
Mashaallah, habari za siku?
Salama Sheikh Rashid.
Habari za Mombasa?
Mombasa hawajambo wote.
Oh, mashallah. Karibu sana Zanzibar kwa mara nyingine, na karibu tena Al Fatah TV Online.
Nimekaribia. Nimefurahi. Asante sana. Al-Fatah nyingine sio ile tuloanza nayo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Al-Fatah nzuri sana yani, mashallah. Allah ibarik fik.
Mashallah, asante. Amin ya Rabb.
Mashallah.
Tunataka tuguse zaidi kwenye mukhtasari wa historia yako. Vijana wanakuona, wamekuwa manake umekuwa ni kioo kwao, lakini wanatamani kujua nani Sheikh Yusuf Abdu.
Tayeb, mimi ni Yusuf Abdu Yusuf Abubakar Bisharo.
Naam. Naam.
Mimi nimekulia Kenya.
Naam.
Nimelelewa na wazazi wawili mpaka kufikia umri wa miaka 12.
Alhamdulillah. Naam.
Mzazi wangu wa kiume baba alifariki 1991,
Naam. Naam.
tukabaki na mama akiwa na umri wa miaka 34.
Naam.
Hakuolewa tena.
Naam.
Aliamua kutusomesha kwa sababu nakumbuka baba yangu mzazi, nakumbuka kwenye mazungumzo yake akisema, nataka niwasomeshe watoto wangu. Alikuwa akipenda dini, ila historia yao wao waliachwa na wazazi wote wakiwa wadogo, hawakupata fursa ya kusoma.
Naam. Naam.
Lakini akipenda dini sana. Vitu viwili ambavyo nilivipata kutoka kwa mzazi wangu, babangu yani almarhum, ni mzungumzaji sana.
Naam.
Alikuwa akiketi na marafiki zake akizungumza, watu wote walikuwa wananyamaza kumsikiliza, na akipata aya moja mbili, na huku ameshika tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi ile ya Kiswahili, basi ile aya moja atafanya muhadhara wa nusu saa nzima au saa, na watu wote wanamsikiliza, licha kuwa yeye hakusoma, hakupata fursa ya kwenda madrasa.
Naam. Mashallah.
Lakini pia alikuwa na sauti nzuri sana.
Mashallah.
Wakati mwingine alikuwa akiadhini, alikuwa na sauti jamii. Sasa ile ndoto yake kwa wanangu wasome, manake mimi mwenyewe niliwahi kumsikiliza akisema, hata ikinilazimu niwaozeshe, bora wasome, mimi nitawaangalia wao na wake zao pia, lakini watoto wangu wasome.
Allah. Naam.
Sasa mama akaona kutimiza hiyo ndoto asiolewe tena.
Oh.
Maana akasema nikiolewa kutakuwa na haki za wengine, labda huenda hilo likamfanya asitimize ndoto ya mume wake kwa watoto wake.
Naam.
Hivyo akatulea kwenye hali ngumu kabisa, vile unavyofikiria, hali ngumu kabisa, kiasi cha kuwa Sheikh Yusuf mpaka kufika hapa nilishawahi mimi kuzungusha bajia na sambusa kuuza barabarani ndio tuweze kupata asha.
Naam.
Na ikiwa bajia na nazungusha kile kinachopatikaniwa ndio tuweze kupata asha na breakfast asubuhi ili tuende madrasa.
Mm.
Na ndoto yake ilitimia alhamdulillah.
Naam.
Tulisoma kwa kiasi tulivyojaliwa, mkubwa wangu mimi alhamdulillah, na mimi na ndugu zangu wote alhamdulillah.
Mm.
Nilikulia maeneo ya Mtwapa nikisoma kwenye marhala ya ibtidai na mutawassit. Mwalimu wangu Sheikh Muhammad Umar Abdullah alinisomesha na kunilea, kanipa malezi mazuri na tarbia nzuri.
Mashallah.
Nakumbuka nilipofika umri wa miaka 14 mimi napanda mimbar natoa khutba. Na kabla ya hapo nilikuwa nikitoa zile khutba za hafla kwenye madrasa yetu, na hapo ndipo mwalimu wangu aliweza kujua kwamba huyu ana kipaji cha kuzungumza. Basi ikawa katika hafla zile mimi nilipewa nafasi ya kutoa khutba. Na udogoni katika kusoma Qur'an, nafikiri miaka 6 mimi nilikuwa kwa kuangalia Qur'an nishamaliza kama mara 3 hivi. Alhamdulillah rabbil alamin. Nilipomaliza masomo yangu ya ibtidai ndipo nikaenda nikajiunga na Kisauni Thanawi.
Mm.
Badala ya miaka 4 nilisoma miaka 3, walillahi alhamd.
Inshallah.
Sababu nilifanyiwa interview, kulikuwa na nafasi ya wale vijana ambao manake fasul awwal siku zote ni tamhid, kama kukuandaa yani ndio uende thanawi.
Mm. Naam. Mm.
Sasa kuna watu walikuwa wanaangaliwa wale ambao hawahitaji hao maandalizi wapelekwe mbele. Nakumbuka tulifanywa mtihani ya kuandika kisa. Mwalimu aliingia kwa klasi, hatukujua ni nini sisi.
Mm.
Akazungumza kisa kwa lugha ya Kiarabu. Kisha akasema kila mmoja andika alivyofahamu. Basi nilitokea katika watu 7 waliofaulu, mimi mmoja wapo. Tukaenda fasulu thani thanawi na tukamaliza alhamdulillah.
Mm.
Na nilipomaliza mimi niliingia kwenye da'wa moja kwa moja.
Mm. Lakini baada ya mama kutekeleza kama ulikuwa ni kama wasia fulani wa mzee, unaona utulivu wake sasa ukoje baada ya kuona mmepiga hatua katika elimu?
Ana furaha kubwa sana na kila anapoona maendeleo yangu.
Naam.
Nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa ni hafla iliyofanywa kwa mara ya kwanza thanawi, kusikia mtoto wake anatoa khutba. Mwenyewe anavyoeleza alilia mwanzo wa hafla mpaka mwisho. Sema yale baba yao angekuwa yuko hai akamsikia mtoto wake, yani ndoto yake pale ilipofika.
Mm. Mm. Na huenda mazingira ambayo umeyapitia katika malezi, kutafuta elimu lakini na uyatima, naamini wako wengi ambao wanapita njia hiyo. Nini ungependa kuambia juu ya subra katika kufikia malengo yao?
Jambo ambalo nitawaambia ndio maisha. Maisha ni mitihani, na kila mmoja hupangiwa mtihani, na yule aliyekupangia mtihani yeye ndio hukupa njia ya kufikia malengo yako.
Mm. Mm.
Mitihani siku zote haiwi ni kizuizi cha mtu kufikia anayoyataka kabisa. Si njaa, si kufiwa, si ukosefu wa mali. Mitihani yoyote, hata siku moja, kama una azma utafika pale unapotaka. Kwa hivyo ni kusubiri na kuwa na azma na kufight, naweza kusema yani kujitahidi, na mwisho unafika tu.
Mm. Naam. Mm.
Kile kilichomo kwenye akili yako basi lazima ukikifanyia juhudi kitatoka kwa ndoto, itakuwa sasa ni maisha kikweli, ni reality.
Naam.
Na haya kwa kweli ndio nimeyashuhudia alhamdulillah.
Inshallah. Inshallah. Na tukizungumza sasa, tukirudi kidogo katika maisha ambayo umeishi na mama ya kupambana, tukio gani hasa ambalo unakuwa unalikumbuka mara kwa mara?
Wallahi matukio ni mengi, wallahi ni mengi sana.
Mm.
Hasatan ya kuhuzunisha, kwa sababu ni mambo mnayoyapitia. Saa nyingine mnaweza kukaa mkawa hamna chakula yani, na unahisi vile mama anavyoungulika, watoto mayatima na hajui tufanye nini, na labda siku hiyo tumeuzauza zile hazikupatikaniwa, basi mnakula kile kilichoko pale. Na wallahi mambo mengi tu yani. Taban maisha ya yatima kidogo ina changamoto zake na mitihani, na zaidi anayeumia ni mzazi yani. Lakini mimi namshukuru sana yani, mzazi wangu alikuwa ni shupavu na ana subra ya hali ya juu na kitupa moyo sana sana.
Mm.
Naam. Na mpaka dakika hii yani, mpaka sasa hivi Ni mtu ana hamu sana na watoto wake, pamoja na uzee na umri alionao.
Naam. Alhamdulillah.
Yani ana hamu kubwa kubwa hata kushinda wake zetu, hata mpaka imefika sio ile hamu ya kawaida, mpaka wasiwasi yani.
Kawaida ya wazazi.
Kabisa wazazi, lakini mimi namuona mamangu peke yake.
Naam. Mashallah. Na tungependa kufahamu Sheikh Yusuf, mmezaliwa wangapi na wewe ni wangapi kwenye familia?
Sisi tumezaliwa 9. Alizaliwa wa kwanza akiwa na umri mdogo, miaka 5 6, akafariki. Kisha akazaliwa dada yetu, kisha akaja dada mwingine, kisha akaja mkubwa wangu mimi, kisha ndo mimi.
Naam.
Mimi ni watano katika familia.
Mashallah. Naam.
Naam. Kama unataka majina yao labda.
Kwa mama hakuna ulazima.
Tayeb.
Unaona maana naipata ile picha, idadi ya watoto na mama alivyopambana, amefanya kazi kubwa sana.
Na maana baada ya mimi sasa mimi ni watano.
Naam.
Sasa fika mpaka wa 9.
Alifanya kazi kubwa sana.
Naam.
Mashallah, mashallah. Naam. Umeanza kutoa khutba ukiwa na umri mdogo sana.
Naam.
Ile kujiamini hasa ilitoka wapi? Ndio umerithi kwa baba, baba alikuwa msemaji, au uliandaliwa hasa kusimama katika mimbar?
Ndiyo. Lazima katika lolote ambalo lile, hata kama ni mauhiba Mungu amekupa, lakini yuko mtu anayegundua hiko kipaji na akakusaidia.
Naam. Sawa.
Mwalimu wetu Sheikh Ustadh Muhammad Umar Abdullah, Mungu amjaze kheri.
Naam. Naam.
Kwanza hakuwa mwalimu peke yake, alikuwa mlezi.
Naam.
Kwa hiyo alikuwa na ile farasa kuweza kujua huyu aweza kufika mahali, na si katika wale walimu ambao labda huwa hawataki maendeleo kwa wanafunzi wake. Kwa hivyo kwa kweli yeye alinipush, kwa sababu alinisukuma, alikuwa na msukumo mkubwa wa mimi kuzungumza, kwa sababu ikifika kwenye masala ya kuzungumza madrasa, kama ni ile khitab ama kama ni hafla, lazima nipe khutba. Na nakumbuka paka ilipofunguliwa kulia Dirasat al-Islamia,
Naam.
nilitumwa, niliandaliwa niwe khatib mimi. Basi ile khutba ilipita pia kwake, aiangalie kama iko sawa. Kwa kweli msukumo mkubwa ulikuwa ni kwake Ustadh Muhammad Umar Abdullah, Mungu amuhifadhi, yupo na tupo pamoja, na natamani haya maneno atayasikia.
Alhamdulillah. Inshallah, inshallah.
Naam.
Sasa tungependa kujua sasa, umekuwa na harakati zimekuwa. Harakati zako hasa katika mji wa Mombasa zikoje? Kwa kiasi gani hasa unahisi?
Alhamdulillah, mimi nitasema mtu huzaliwa na akaishi lile eneo na pengine akapata kukubalika kwengine.
Naam.
Mimi nashukuru watu wa Mombasa, alhamdulillah, wengi wao tuko pamoja na wananifahamu na wameweza kupata faida nyingi, na muamala wangu na wao ni muamala mzuri pia, alhamdulillah.
Inshallah. Naam. Inshallah.
Na harakati ninazofanya ni nyingi, kwa ujumla nitasema zote ni kushughulikia jamii, kwa sababu daia siku zote anaamiliana na jamii na mujtama.
Naam.
Na mimi da'wa kwangu haina, maisha yangu haina nukta tahawul katika da'wa. Nukta tahawul ni ile point ya kubadilika kwamba nilikuwa dereva kisha baadaye nikawa da'wa. Unaona, nilikuwa sijui muuzaji kisha nikawa daia. La, mimi nimeinukia nayo hivyo ndo.
Ni asli. Naam.
Kwa hivyo hakuna nukta tahawul, kutoka niinukie mdogo ndo nimeinukia hivi, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala niwe ni miongoni mwa wale shabu nasha fi ibadati rabbih, nikaifanyia dawa.
Amin ya Rabb.
Lakini nikikutajia hasa sasa hivi zaidi ni baada ya kuwa nimefungua ofisi yangu khas, baada ya kujitoa kwenye mikono ya wale wanaotusimamia, kwa mfano kamati za misikiti, kamati za madrasa. Mimi ni daia hur sasa, sijaandikwa kazi na mtu yoyote, sifanyi chini ya chama chochote, si cha ndani wala cha nje. Mimi nafanya shughuli yangu,
Umetuambia una ofisi labda wa
niko na ofisi. Ofisi yenyewe ni ya kutoa ushauri, inaitwa Sheikh Yusuf Counseling Consultancy and General Service. Shughuli yangu kubwa ni masala ya jamii, ndoa, urathi, tarbia na mambo kama hayo. Nafungua asubuhi saa 2 mpaka jioni, niko pale pale Mombasa mjini.
Inshallah. Lakini tumekuzoea katika mimbari na
Mimbar naendelea kwa, sina msikiti khas, lakini nina misikiti yote. Sasa ikifika Jumaa nitakwenda kutoa khutba kwenye wale walioniambia bwana, Juma hii tukutaka.
Naam.
Sasa ndo utaniona mara niko msikiti Baluchi, Mara niko Masjid Abdallah, mara niko Masjid Uthman, mara nimeenda Bamburi, mara nimekwenda Malindi, mara niko Nairobi, Masjid Adams, nazunguka zunguka. Lakini kwenye ndoto zangu inshallah nitakuwa na msikiti wangu mwenyewe inshallah.
Alhamdulillah. Una maana gani? Innal masajida lillah.
Yani inal masajida ni mingi yote kwa ujumla.
Naam. Naam.
Almasajid manake ni mahali pa kuabudiwa Mungu, lakini nikikusudia msikiti wangu aidha ni ujenge mimi mwenyewe kwa pesa zangu au nijengewe na mwingine yoyote, lakini nikabidhiwe kuwa huu msikiti wewe ndio utakayeuendesha, ili niwe huru niseme nitakaloliona kuwa ni sawa kulisema.
Naam. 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 Tatizo nini? Wanaotukabidhi misikiti hawakupeni uhuru wa kufanya harakati za dini au nini tatizo?
Naam. Hata mwanzo ikionekaniwa kwamba wamekupa uhuru, lakini huwezi kujua, anytime kunaweza badilika, kwa sababu ule uongozi wenyewe wao wenyewe pia hubadilika. Kama ni wazee mara hufa wakashika watoto wao, ama wakamwachia ndugu yao akaja akavuruga ghafla, ukajipata sasa wewe ni imam lakini huna mamlaka ya ile msikiti, huwezi kufanya lolote. Anytime waweza kuambiwa usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Lakini kama ule msikiti ni wako mwenyewe, au ule msikiti mumeandikishana, wale wamekukabidhi, bwana sisi tutakupa wewe utauendesha msikiti, basi hapo bila shaka utakuwa huru. Na sijajutia kuwa sina msikiti maalum kwa sasa, kwa sababu kazi yangu imezidi kupanuka na kuzidi kuwa huru zaidi na kutembea kila mahali.
Naam.
Zamani kwa ukisafiri una wasiwasi kuwa ukirudi labda uweze ukaambiwa mbona umechelewa, au labda kwenda kusafiri kwenyewe mpaka uandike barua, tuandikie barua. Sasa ukaandika barua kuomba ni, lakini mimi kibegi changu tu sasa kiamua kusafiri nenda kokote bwana, alhamdulillah, huru
Asante. Vizuri. Sheikh, kwa kweli tumefaidika sana tukiona video zako, khutba zako, na kwa kweli zimeleta chachu kubwa katika jamii ambazo tunaishi ndani yake. Sio Mombasa tu, sio Nairobi, sio Kenya. Sasa hivi dunia ipo kwenye kiganja, popote ulipo tunapata vitu vingi sana.
kabisa. Alhamdulillah, alhamdulillah,
Na alhamdulillah, khutba zako zimekuwa khutba ambazo zinakwenda na wakati.
alhamdulillah.
Tukiwa tupo katika zama hizi, ile iktisam inaondoka, na umoja unaondoka pia. Tunaona kwa mtazamo wa haraka haraka, huenda mashehe pia wamekuwa sehemu ya hili.
Ndio
Tumekosa umoja, tuna mifarakano ya kila aina katika jamii. Wewe kama dai, hili ungependa kutuambia nini hasa juu ya kutokupoteza umoja?
wallah, kwa kila mwenye kufuatilizia kweli kazi zangu, kama ni khutba zangu, ni mihadhara, hata nashid zangu, atanusa hiyo harufu ya kwamba la kuleta watu pamoja ni project yangu mimi kama Yusuf, wala sisemi ni barnamij, ni project kamili, yani mashruu.
Naam. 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 Naam.
Kama wanifuatilizia kwenye khutba, kwenye mihadhara, kwenye nashid, kwenye vikao kama hivi ila kila nikikaa napata kuona zile sababu, kwa sababu jambo haliwi tu ila kuna sababu.
Naam.
Sababu ya kwanza labda ya hizi furqa naweza kusema ni Iblis. Sheikh Rashid imekuja kugundua katika kazi kubwa anayoifanya Iblis na inaofanywa na wanafunzi wake au wafanyakazi wake maiblis, anapowatoa wende ulimwenguni kwenda kule kupoteza watu, anayepata zawadi kubwa ni anayerudi na habari kuwa amefarikisha.
Sawa.
Hilo peke yake yatosha kwamba hii kazi yafanyika kwa hali ya juu sana, kwa sababu hilo ndilo ambalo lamfurahisha Iblis, kuona watu wamefarikana, wamekuwa mbalimbali. Kwa hivyo Iblis amekuwa na mchango mkubwa, japo wengi hawajafahamu hilo. Ukiangalia kwenye mafundisho ya Mtume sallam, alipoulizwa kuhusu mustakbal wa umma, alisema kuambia Waislamu kwamba mimi siogopi kwamba shetani atakuja kuwafanya watu hawa wangu warudi tena kuabudu masanamu, sina hofu ya hiyo, lakini shetani atawaingilia taharush, atahrish bainahum, awatie sumu.
Sawa sawa.
Na hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni maadui zetu. Katika huu ulimwengu lazima utakuwa na maadui, hiyo ni sunna ya maisha.
Naam.
Manabii walikuwa na maadui, Waislamu watakuwa na maadui, na kila mtu atakuwa na adui yake yani.
Naam. Naam.
Na siku zote kukiwa kuna watu maadui, kila adui huangalia kitu gani atachukua advantage ya kuweza kugandamiza zaidi.
Umefahamu? Sasa wanafanya njama za kutaka kutugawanya sisi. Mmoja katika zama, yani njama inayotumika ni kwamba hata wao huja wakasoma, na hao ndio wale wanaitwa mustashriqun.
Mm.
Wao ni wa magharibi, lakini wakajifanya ni watu wa mashariki, wakajiunga katika jamiat Azhar, na wengine hata hufuga na mandevu na nini, ukaona ni Waislamu, lakini kusoma kwao ni kwa malengo ya kutaka kutafuta zile niqat, wakaibusha yale mambo na bila sisi kufahamu, yakachangia sasa kutugawanya, kwa sababu waweza ukaona kuna kipindi Waislamu tofauti hizo hizo zilikuwepo, lakini hazikuwagawanya, yani mpaka wakawa ni maadui, waliheshimiana.
Naam. Mm. Naam. Mm. Naam. Naam. Mm.
Kwa nini leo ikhtilafu zile zile sasa zilete furqa kiasi ilifikie mahali mimi siwezi kukuamkua, wewe huwezi kuniamkua mimi, kwa tofauti ndogo ndogo?
Mm.
Wakati ukisoma Qur'ani kwa ujumla imetufundisha paka jinsi gani tutaamiliana na wale tuliotofautiana nao dini. Kuna tofauti zaidi ya dini, Sheikh? Mimi ni Muislamu, huyu ni Ahlul Kitab, anaweza kuwa ni Yahudi au ni Mkristo.
Mm.
Allah Subhanahu wa Ta'ala asema la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din, madamu hawawapigi vita, hawatoi majumbani mwenu, Mungu hawakatazi.
Tilikum fi din. Mm.
Jambo gani? Antabarruhum wa tuqsitu ilayhi, kuishi nao kwa wema.
Mm.
Albir asema ni a'la daraja ya ihsan. Mungu hawakatazi kukaa nao kwa wema na kuwafanyia uadilifu. Sasa hapa kidogo nataka ukae ufikirie tu Sheikh Rashid, labda na watazamaji kwa ujumla, ikiwa huyu ni Mkristo, huyu ni Yahudi, huyu ni Buddhist mathalan, lakini haniingilii dini yangu, ni jirani yangu, hanipigi vita.
Naam. Mm.
Tofauti yangu mimi na yeye ni ya kiitikadi kabisa, sio tofauti ya kiitikadi, lakini bado Mwenyezi Mungu ananiambia una nafasi ya kuweza kuishi nao vizuri hao, maadamu hawakuingilii.
Mm.
Au pia ahlul kitab, pamoja na tofauti ziliyoko leo ni wa leo hawa ndio wanaokusudiwa. Tusiende kwenye hizo tofauti, twende katika nafsi yenyewe asili ya kuambiwa sisi kuleni nyama zao, oweni wanawake wao. Mimi nikaenda nikimuoa Mkristo au Yahudi mathalan, tukizaa watoto wa upande ule watakuwa ni wajomba, watoto wale wale wajomba watakuwa ni Wakristo na maami zake watakuwa ni Waislamu.
Naam. Mm.
Nikitoka na gari langu asubuhi na mke wangu na mbwaga yeye kanisani, mimi nenda zangu msikitini. Bado dini inaniambia naweza kukaa naye huyu mwanamke.
Mm.
Waweza kumuoa mwanamke bila kumpenda, Sheikh?
Hapa.
Lazima utampenda.
Ndio.
Kisha Mungu anapotuambia tusiwapende, yani tusipende ile dini yao na tusipende yale mabaya yao, lakini kwa kuwa kuna takarub ya kwamba sisi ni ahlul kitab, sisi ni Waislamu na ahlul kitab, tumepewa nafasi ya kuwaoa.
Mm.
Nataka kufikisha fikra gani hapa ndio ufahamu kuwa iweje leo iwe niliyetofautiana naye katika madhhab awe ni adui yangu, tasalamu siwezi kumpa.
Naam.
Huyu ambaye ni tumetofautiana naye dini, hiyo dini yanipa nafasi mimi kuishi naye kwa wema.
Naam.
Kivipi dini hii isinipe nafasi mimi juu ya ndugu yangu ambaye hatujatofautiana itikadi, tumetofautiana kwenye masala ya furuu, kwenye fiqh mathalan.
Mm.
Iwe mimi katu siwezi kukaa naye, siwezi kumsalimia. Hapa ndipo yadhihiri kwamba hizi ni njama za maadui
Na sisi tumelala katika usingizi mnono.
na sana. Manake kuna ile fikra ya kusema ile farriq tasud, divide and rule, sio gawanya ndio upate kuongoza.
Mm.
Sasa wametuweka vipande vipande, itakuwa rahisi. Na hata katika mafundisho ya Mtume sana anasema ni mbwa mwitu siku zote humla kondoo aliyejitenga.
Mm.
Kondoo ni kiumbe dhaifu, huwezi kufanisha na mbwa mwitu. Lakini mbwa mwitu ujasiri aliokuwa nao, kondoo na udhaifu wake, wakiwa wengi hawezi kufanya kitu, lakini wanapotengana basi atawamaliza wote wale.
Naam.
Ndio hali sisi tuko nao.
Mm.
Kisha hao hao maadui ndio wanakuja kutuletea, kwa sababu hata kule kutugawanya sisi ni nafasi ya wao kuinua uchumi wao na sisi kutumaliza, kwa sababu wakisha kutia zile sumu tukateta, tutaanza kushambuliana, mwisho tutapigana, sio?
Mm.
Na watu wapigane na mawe, tupigane na silaha. Silaha tutanunua kwao kule, alafu tukimaliza
Sheikh Yusuf Abdi, tunaambiwa muumini ni sawa sawa na kiwiliwili kimoja, kikiumwa kidole mwili wote utakesha.
kabisa.
Nini mtazamo wako? Tumefikia pahala tumekuwa hatuguswi na hatuumii kwa matatizo ya Waislamu wenzetu.
Na wenda tutacheka, tutafurahi, tutashangilia. Tukianza katika mataifa yetu, tukitoka nje ya mataifa yetu, maana kuambia Waislamu wanauawa, Palestina wanakufa, hatuoni zile nyoyo za Waislamu waliokuwa wengi, wala kuwa na ile tadabbur hatuoni.
Ndiyo, naam.
Hii tunaipokeaje au tunaitafsiri vipi katika kufikia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Mimi naitafsiri hii kuwa leo hata dini yenyewe inaendeshwa na siasa.
Naam.
Kuna mabwanyenye wa kisiasa wanaotaki ule uongozi wao ubaki, ufalme wao ubaki, wanatumia dini kukinga ule ufalme wao, kwa sababu kuna mambo yakifanyika kikweli, wanajua wazi kwamba yale yote yataporomoka. Nimefurahi kuniuliza msimamo wako, kwa sababu wapo wenye misimamo ya kuona vile vita kule haviwahusu. Bali usishangae kuona wengine badala ya kuwaombea Mungu huwaapiza na kusema kilichowafika ni sawa. Na kisha sote tutadai ni wafuasi wa Mtume. Swali ambalo hunijia kwenye akili yangu mimi huwa nauliza, mtume upi? Mtume ambaye mwanamke mmoja wa Kiislamu alivuliwa nguo na Yahudi, aliwaporomosha, aliwatoa wote nje ya Madina.
Naam.
Leo kuuawa watu 40,000 na bado vita vinaendelea. Kisha sisi tusema tumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salam.
Mtume yupi? Yaani hivi tukitasawa, tukiimagine mtume yuko hai, angewapiza Gaza? Mimi nasema hata mtu anaweza kukosa imani, lakini asikose ubinadamu. Ukitaka kujua kuwa siasa za wanafiki ndizo zimetumika kwa nguo ya dini, ndio mchango mkubwa wa hali kuwa hivi, basi ndio ukaona leo Magharibi, zungumzia France, Amerika, Uingereza, Berlin huko German na kwengineko, maandamano yasiyokoma kupitia ubinadamu, kwamba hao wanaouawa si paka, hao wanaouawa ni wanadamu, wanawake, watoto. Shekhe, wanajitokeza mpaka wanapigwa matia gas, wengine wanapigwa, wengine wanatoa majela, na hao si Waislamu. Hivi kweli Waislamu sisi wafuasi wa Mtume Muhammad anasema mathalul mu'minin fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad alwahid.
Wahid.
Lakini angalia lugha iliyotumika hapa, imetumika lugha ile ile ya umadhehebu na mikao na magrupu wako waliosimama kidete, yani kupinga kabisa kwamba ile haiwezi kuwa ni katika kupigania njia ya Mwenyezi Mungu, ile ni fitna ile, basi tu kwa sababu ya madhehebu kwamba wale wana msimamo fulani.
Naam.
Mimi nasema hata wewe msimamo gani? Wallahi wangekuwa si Waislamu, wallahi nasema wangekuwa si Waislamu, lakini kwa kuwa wanachofanyiwa ni dhulma na wanatetea haki yao, ilikuwa sisi kama Waislamu tuwaunge wao mkono. Je, ikiwa ni ndugu zetu Waislamu wawe na udhaifu namna utakavyokuwa na udhaifu, lakini kuna wengine ndio hivyo ninavyokuambia kwamba hatuwezi hata kuyazungumza. Yasikitisha, wallahi yasikitisha sana.
Na hii ndiyo maana ya adhaful iman. Tuone tu, tuangalie tu kwa macho, tusitoe ushirikiano.
Ni zaidi ya adhafu al-iman, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kuona munkar azuie na mkono wake. Hapa mkono inamaanisha power, nguvu, serikali. Kama ni nguvu na serikali wametubwaga, wametudisappoint. Maana dola zote zote zinazozunguka pale, kila mmoja na maisha yake. Bali kuna baadhi ya dola wao wameshirikiana sana na maadui kuwapiga ndugu zetu. Lakini ukija kwa watu wa kawaida sasa, mtu hawezi, hana nguvu ya kuweza kufikia. Fabilisanihi, kuzungumza, azungumze basi, sema, yani sema ukweli. Wamezungumza wasiokuwa Waislamu, wamezungumza watu wa dunia nzima. Wewe kuwa ni mmoja katika wale waliozungumza kwamba hivi mnavyofanya si sawa. Kisha Mtume mwisho akasema, na ikiwa hamwezi chukieni kwa moyo, wadhalika adhafu al-iman.
Naam.
Sasa mimi nakuuliza wewe ya Rashid, kuchukia alama yake nini?
Naam.
Waweza ukachukia kitu kisha ukafurahia?
Hapana.
Kwa hiyo sisi tumepita, afadhali hiyo, hata kuchukia hatuna sisi. Hata siku zote adhafu al-iman, hata sijui niiteje. Kwa sababu kama ni adhafu al-iman ni kule kunyamaza, sio? Kama huwezi kusema pia. Wadhalika adhafu al-iman, lakini adhafu al-iman ionekana hata kwenye sura zako kwamba wasikitika. Kweli adhafu al-iman, tadua pia huwezi kuomba.
Labda ungependa kutuambia nini? Maanake tunaona Sasa hivi ulimwengu wa leo tumeletewa vitu vingi ambavyo kwa kweli ukivitathmini vinakuja kututoa katika imani na kupuputisha imani zetu. Unakuta Muislamu anatumia masaa mengi sana kwenye mipira, anakaa anaangalia tamthilia mbalimbali, kiasi ambacho kwa kweli anakuwa na shauku ya michezo kuliko hata dini yake.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.